Maana amekuja amekuingizia kakitu fulani. Wanashuhudia, lakini wewe uko wapi? Mbona una ushuhuda? Sio anasema Mungu hana upendeleo. Kwani Mungu hakuoni? Si upo siku nyingi? Mbona hujapata muujiza? Lakini nafikiri ni kweli. Anakwambia ndio ni kweli. Hapo safari ya kwenda chini imeanza kazi yake. Huwa anashambulia nini? Ufahamu. Shetani atakuja atakwambia, unamwona yule dada aliyelazwa hospitalini? Kumbuka miaka ya nyuma, si ulikuwa unamuona anatumika sana, anakimbia kanisani, anakimbia kanisani. Kama ni mtu ambaye una akili na wewe unafikiri vizuri, utampa majibu ya kutosha Ibilisi. Amen. Kwa hiyo mwangalie, mbona leo kalazwa hospitali? Huu ni mwezi wa 3 na alikuwa anamtumikia Mungu hata zaidi yako. Unamwambia shetani, kinyago, potea. Mimi huyo mtu simjui. Amen. Huwa anamuona nje, lakini simjui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anachokizungumza mahali hapa? Tena kama unachokisema ni kweli, mbona yule dada alifariki? Unamwambia funga kwako shetani, potea. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Wewe unajuaje kama yule mtu aliyefariki alikuwa salama au sawa? Wewe unajuaje? Ulikuwa unamuona kwenye moyo wake? Si ulikuwa unaona kwenye mwili wake tu? Amen. Unamuona anakimbia makanisani, anakimbia. Shetani ni mjanja sana. Atajaribu kuja katika ufahamu wako na kujaribu kukutwist, kukupigisha kidogo namna hii. Akikupigisha umekwisha. Wanasema kwamba ukitoa fungu la 10 Mungu atazuia alai. Amen. Shetani akija kwako huwa anakuja anataka kukutenga na Mungu. Na hata siku moja shetani atakwambia unapokosea. Huwa anataka kukutenganisha na nani? Na Mungu. Mbona fulani anatoa fungu la 10 vizuri? Mbona anatoa? Lakini mbona maisha yake yako vile? Muulize. Wewe umejuaje kama anatoa? Muulize shetani. Wewe shetani umejuaje kama anatoa vizuri? Amen. Mwingine baada ya kuuliza anasema lakini kweli. Unasema kweli wakati wewe hujui na shetani anajua ni uongo. Na unajua kama ya uongo. Alafu unamwambia ni kweli anachozungumza. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Hata kuweza tena shetani katika jina la Yesu Kristo. Ukikubaliana na Ibilisi katika ufahamu wako umekwisha. Kama kweli watu hupata pesa kwa njia za Mungu, mbona wewe bado huna? Alafu unaanza kukaa na kufikiria, hivi kweli sina hela? Lakini kweli hapo anaona anakuongezea kingine tena. Amen. Hata siku moja akuonyeshe kwamba wewe umekuwa mkora namna gani. Akuonyeshe ambao umekuwa mvivu na mzembe. Anataka akuchonganisha nani? Na Mungu. Linda sana ufahamu wako kuliko vyote ulindavyo. Maana yake huu ndio zinapotoka nini? Chemchemi za uzima. Brain. Thinking platform. Mahali ambapo mawazo yanazaliwa, mahali ambapo ndipo panazaliwa miujiza. Ufahamu wako. Shetani anakuletea fikra, wanasema Mungu ni mponyaji, lakini mbona mwezi uliopita uliugua ukameza Panadol? Lakini ni kweli utamshinda shetani baada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema utamshinda katika jina la Yesu Kristo. Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 3. Fulani alitumika hata zaidi yangu, lakini akaishia kupotea. Sasa mimi ni nani? Na mimi sitapotea tu. Bwana no. Simama kwa zamu yako. Simama wewe kama wewe. Tumia ufahamu wako vizuri kama madhabahu inavyokufundisha, alafu uone kama utafeli. Amen. Acha kujilinganisha na mtu mwingine. Angalia Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 3. Tuende haraka kidogo, muda sio rafiki kwako.
Na mambo mengi sana leo. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Uko hapo? 1 2 3 pamoja. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu. Oh, yeah. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Analinda ufahamu wako. Na ufahamu ndio kiti cha miujiza. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Kama unaweza kukimbia pale. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Mimi nafungua Wakorintho wa kwanza 2:16. Kwa wale wanaoandika na pia kwa sababu tunafanya recording itasaidia maandiko yakuwepo katika kumbukumbu. Timotheo wa kwanza 1:7. Uko mahali hapo? Uko mahali hapo? 1 2 3 twende pamoja. Hatujafika wengine. Timotheo wa pili 1:7. Hatujafika? 1 2 3 twende pamoja. Bali ya nguvu na upendo. Huku ndani yako shetani atawinda kuingiza vitu vingine kwenye akili yako, na pale akishaharibu umekwisha. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 2 na ule mstari wa 16 anasema Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 16. Moja mstari moja. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunao nini? Nia ya Kristo. Una akili, una nia ya Kristo, una ufahamu wa Kikristo. Yesu hakuwezwa na shetani. Shetani hata kuweza wewe pia katika jina la Yesu Kristo. Nasema shetani hakumweza Yesu, hata iweza akili yako pia katika jina la Yesu Kristo. Ufahamu wa Yesu Kristo. Hapa anasema tunayo nia ya Kristo. Tunao ufahamu wa Kristo. Kristo. Hapo mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Neno alikuwa nani? Sasa hakuna chochote kilichofanyika ambacho kifanyika kwa huyo. Yeye ndiye aliyefanya vyote. Sio maana yake hakuna chochote kilichofanyika ambacho hakikufanyika kwake, hakikufanyika kwa huyo. Neno, sawa sawa. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza ukisoma mpaka 5. Sawa sawa. Neno ndiye aliumba nini? Kila kitu. Na hapa anasema mnayo nini? Nia ya Kristo. Nia ya Kristo is mind is a creative mind. Ufahamu wake ndio ufahamu ulioumba. Ufahamu wa Yesu ndio ulioumba. Na Biblia inasema mnayo nia nani? Ya Kristo. Maana yake nini? Maana yake una nia ambayo inaweza ikaumba mambo makubwa kwenye maisha yako. Nia ya Kristo ndio iliumba dunia tunayoiona hii. Uzuri wote unaoona uliumbwa na nia ya Kristo. Biblia inasema kwamba mnayo nini? Nia ya Kristo. Kama unatumia akili yako, pamoja na yako, tumia ufahamu wako vizuri, ambapo unaweza ukazalisha vitu vikubwa. Shida tunao watu wengi ambao hawatumii akili zao vizuri. Leo tutakuombea akili zako zirudi. Na tuna meza ya Bwana leo. Leo na meza ya Bwana leo. Meza ya Bwana unajua kazi yake, nitakupa andiko moja uone. Ufahamu wako utarudi sawa katika jina la Yesu Kristo. Nasema ufahamu wako utarudi sawa katika jina la Yesu Kristo. Yesu ufahamu wake wa uumbaji, ukisuguana naye, anasema njoo tuhojiane pamoja, ukasuguana naye, alafu akili yako ikaanza kuwaza kama yeye, kitu gani utashindwa hapa duniani? Utashindwa kupata hela, utashindwa kuishi maisha ya utukufu. Haiwezekani, haiwezekani. Haijalishi uko wapi na maisha yako namna gani, ukielewa nachokizungumza na ukaanza kufikiri pamoja naye, sasa tuhojiane, sasa njoo tusemezane. Sasa ukikubali na kutubu, mtakula mema ya nchi. Ukikubali kuwaza naye, umekuwa mwingine katika jina la Yesu Kristo. Nasema umekuwa mwingine katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kukuta mlokole tangu asubuhi mpaka jioni anaomba, tangu Jumatatu mpaka Ijumaa amefunga. Hapa anapotoka kwenye kufunga, anakwenda anamuomba mpagani chakula. Power, hekima ndogo. Power, akili.
Hakuna kufikiri. Akili inakuwa imelala. Kila mambo makubwa duniani yamezaliwa kutoka kwenye ufahamu. Productive thinking. Kufikiri sawa. Unajua, hebu wewe unakaa ufikiri kidogo. Nilikaa nikafikiri kuhusu hili. Mimi nilipomaliza chuo nilikuwa engineer. Na mpaka sasa ni engineer kimsingi. Masayansi na mahesabu ambao watu wengine waliyakimbia waliokwenda kusoma art, masomo mengine. Au mnapofika kwenye kampuni kubwa mnakutana na mtu anaitwa manager ambaye akusoma labda engineering. Ni nani? Manager. Halo? Halo? Kuna watu mfano kwenye kampuni zetu za mawasiliano, anakaa pale mtu amesoma MBA, Masters of Business Administration. Kasoma degree ya kuongoza biashara. Wale wao wanakaa ofisini muda mrefu wanafikiri. Wanafanya nini? Wanafikiri. Wewe huko huko unakimbizana huko na maspana. Amen. Nani analipwa hela nyingi? Nani analipwa hela nyingi? Anayefikiri. Fikra ndio zinafanya watu walipwe sana. Katika maisha yako, kama unataka mshiko mrefu, tumia akili zako vizuri. Ruhusu akili zako ziwaze katika msingi wa neno la Mungu. Utatoboa. Sio kusali tu. Mwambie jirani yako kuna wakati wa kusali na kuna wakati wa kufikiria. Mwambie kuna wakati wa kufunga na kuna wakati wa kufikiria. Si kila pepo linafukuzwa na kufunga tu. Kuna mapepo yanakimbia kutokana na nini? Na kufikiria peke yake. Mungu akupe ufahamu mzuri leo katika jina la Yesu Kristo. Leo hii unatoboa katika jina la Yesu Kristo. Kuna utafiti ulifanyika Marekani kuhusu nguvu ya ufahamu. Wakaichukua timu moja, timu ya mchezo fulani. Wakasema hii timu ilikuwa na wachezaji kadhaa. Wakasema hii timu tuipe taarifa fulani, tuone ufahamu. Wanafanya utafiti. Kwa wakawaambia wale wachezaji wote, wakawaambia sikilizeni. Unajua nyinyi tumegundua kwamba tulikuwa tunafuatilia, tumegundua kwamba mna bakteria fulani. Wakawaambia maneno kwamba mna nini? Bakteria fulani. Walipowaambia tu ile kitu kafanya nini? Ikaingia katika ufahamu. Wale watu wakaanza kuumwa. Wale watu wakaanza nini? Kuumwa. Uelewe ufahamu ulivyo na nini? Na power isiyo ya kawaida. Baada ya siku tatu, wawili wako hoi kitandani. Wakati ile ilikuwa story ya kutunga, wala haipo wala hakuna bakteria yoyote. Baada ya siku ya 4 wakawaambia, sikilizeni, ile story ilikuwa ya uongo, tuliwadanganya nyinyi, hamna bakteria yoyote wala chenu. Wakawa wameprove, wamehakiki kwamba ufahamu unaweza kumuua mtu ama kumuisha mtu. Kikubwa ni taarifa zinazoingia pale ndani. Wamarekani wakafanya utafiti mwingine kuhusu ufahamu pia. Wakachukua basketballer wawili. Unajua basketballer wawili. Wakachukua mmoja wakasema sasa huyu tunamfanyia mazoezi ya kurusha mpira. Sio wanaita kufanya nini? Wanaurusha mpira kule, goli ile kule, anarusha kwa mbali yani. Anarusha kwa kutoka asubuhi mpaka jioni anafanya mazoezi. Anadunda anadunda alafu anarusha kuingiza bao. Anarusha kuingiza bao. Kafanya mazoezi kwa muda wa mwezi mmoja. Huyu mmoja. Mwingine wakamchukua yeye afanye mazoezi hayo. Yeye wakamweka ndani, yeye kutwa nzima kazi yake ni kuimagine, kuvisualize ndani. Imagination. Imagination means image formation. Sawa? Anafikiria ndani, anachora picha kwamba lile pale goli. Kwa hiyo anachora ile picha namna ya kurusha. Lakini afanyi kwa vitendo. Amen. Baada ya mwezi wakawaleta kwenye uwanja. Huyu alikuwa anafanya nini? Mazoezi. Sasa anafanya nini? Anafikiri tu. Wakaleta. Kuangalia wakawapa mirusho kadhaa. Huyu alikuwa anafanya mazoezi akarusha na huyu akarusha, alafu akafanya ile percentage ya asilimia. Wakagundua kwamba aliyekuwa anafanya mazoezi alifanikiwa kwa asilimia 22. Asilimia 22. Ambaye alikuwa anafikiri tu alifanikiwa kwa asilimia 21. Ina maana alizidiwa asilimia ngapi?
Hapo wakawa wamehakiki kwamba kufikiri kuna power zaidi ya nini? Ya kukimbia kimbia. Haleluya. Sasa akasema vipi alikuwa anafikiri afanye kwa vitendo, akiingia kwa vitendo kwa wiki moja atakuwa na asilimia 70. Bwana Yesu asifiwe. The miracle power of your mind. Kabla hujafanya biashara, takiwa ukae kwanza ufikiri. Unajipatia kutosha kufikiria kabla hujakimbilia kwenye vitendo. Askofu mmoja mkubwa sana leo, mtu mmoja amefanikiwa sana, kuwa na hela nyingi sana kipindi hicho, mdogo wake kamaliza chuo kikuu, kasoma mambo ya biashara, ila ametoka tu kwa sababu kaka ana hela nyingi. Akaja akamwambia kaka, nipe hela bwana, mimi nataka kwenda kufanya biashara. Akamwambia dogo, biashara hazifanyiki hivyo. Ndio umeshajifunza, lakini kakae na watu wanaofanya biashara kwanza, uangalie wanafanyaje. Kaa nao kwanza, jifanye mjinga, shuka chini kabisa, jifanye mpumbavu. Ingiza kitu kwenye nini? Kwenye akili yako cha namna nyingine ya field. Akaenda kushtaki wazazi. Oh, huyu mtumishi wa Mungu akaitwa kikao na wanandugu. Bwana wewe unamjua mdogo wako nini hapa kwa ulianzaje bwana? Mwacha anza. Akasema jamani, kama mimi nilipitia kwenye mashimo sio lazima apitie nini? Kwenye mashimo. Ngoja nimuonyeshe njia sahihi. Makelele. Akasema okay, haya dogo huu hapa mtaji. Akaenda Japan. Aliporudi anaanza kumkwepa kakake. Kakake anamtafuta anamwambia vipi bwana? Vitu vyako viko wapi? Anasema viko bandarini. Makaratasi yako wapi? Nimesahau nyumbani. Yaani kwa hiyo ikawa ni kona kona, story story story. Kumbe ile kujaribu kwake mara ya kwanza akafariki siku hiyo hiyo. Anajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tumia akili yako vizuri. Baada ya leo hautaanguka katika jina la Yesu. Nasema hautaanguka katika jina la Yesu Kristo. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Warumi sura 4. The miracle power of your mind. Ufahamu. Warumi sura 4. Wako angalia baba yetu wa imani hapa Ibrahim. Warumi sura 4. Warumi sura ya 4. Tuko mahali hapo. Mstari wa 19 umeona. Tusome mpaka wa 20. 1 2 3 pamoja.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa
Yeye asiye kuwa dhaifu wa nini? Wa imani. Alifanya nini? Mwambie nako fikiri. Ngoja kidogo, mwambie nako fikiri. Mwambie fikiri. Hata Ibrahimu alifikiri. Nisikize vizuri hapa. Rudia hapo. Unapo mnasoma haraka haraka mnakimbia kimbia. Leo lazima kitu kingine kiingie katika ufahamu wako. Amen. Rudia tena. 1 2 3 pamoja. Yeye ambaye
Asiyekuwa dhaifu wa imani.
Mwambie imani imeshatajwa.
Imani imesha.
Mwambie imani imeshatajwa. Imani tayari. Wewe niaminie ndio, una imani ndio. Mimi ni muamini sasa ndio una imani wewe hata. Imani unayo. Nakuwa dhaifu katika imani. Hapo endelea. Anasema
Alifikiri hali ya mwili wake.
wenye imani wale wanatumia na akili zao. Haleluya. Amen. Wenye imani wale wanafikiri. Hii pastor anamwamini Mungu. Alafu akili imepeleka likizo. Mimi pastor namwamini Mungu alafu namwachia Mungu. Nani kamwambia? Unapomwamini Mungu lazima fikra zije. Fikra maana yake ni kwamba unashirikiana na Mungu. Haumwachii Mungu. Imani gani ya kumwachia Mungu? Apasa hii hela nilionayo ni ndogo, kwa mimi na ile inaisha, alafu namwamini Mungu. Huu ni utumbavu wa juu. That is stupidity. Huu una 50,000 tu ndio umepewa. 50,000 tu ndio unayo. Unaenda unanunua mahindi, unanunua kuku, unanunua shori, unanunua ni 50,000 tu. Vitu unanunua vikubwa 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 vikubwa, unanunua sako vikubwa. Siku moja unakula zote mbele. Oh, ukiuza umepeleka na muamini Mungu. Wewe unaamini maji, sio muamini Mungu. Imani gani? Imani gani hiyo? Ibrahim alikuwa na imani na nini? Akafikiri. Use your brain. Nishaambia mahali hapa, people.
Are in sizes. Watu wako kwenye maumbo tofauti na maisha pia yako kwenye viwango tofauti. Kama vile watu walivyo katika maumbo tofauti, kuna mrefu, mwembamba, mfupi, mweusi, watu wanatofautiana bwana, na maisha yako viwango tofauti. Kama hujafika kiwango chako, acha kukimbilia kiwango kingine. Mungu akusaidie. Utatumia akili yako vizuri katika jina la Yesu. Hapa hapo tulipokuwa kwa Ibrahimu, mstari wa 19, alifikiri nini? Alifikiri aje nini? Mwili wake uliokuwa umekwisha. Alikaa akafikiri, yaani mwili wake tayari umekufa, hawezi kuzaa kawaida. Lakini akafanya nini? Akafikiri. Amwamini Mungu, akafanya nini? Akafikiri. Hali yote katika mzingiro wake imekuwa nini? Imekuwa ovyo. Anaangalia hana msaada toka mahali popote. Hana msaada. Maisha yake yanakwenda sio. Anaona hana hela, ajui kesho itakuwaje. Mambo ajui atatoka namna gani. Yaani ajui kesho atapata wapi ugali. Yaani ajui leo jioni atakula wapi. Ajui. Ajui. Ulishakuwa katika hali hiyo. Yaani hujui, haujui leo jioni hujui. Kwa sababu una chanzo chochote. Hujui mahali popote unaweza kutoa hela hata shilingi 1000 hujui. Hujui jioni leo nini kitakuwa. Akasema alikuwa na imani. Lakini akafikiri. Akaja akafikiria kwa habari ya nini? Ya ile hali aliyopitia. Come on, akatumia brain, akili. Ana imani. Lakini akafanya nini? Akafikiri. Nionyeshe mwenye imani. Nitakuonyesha mwenye imani ya kweli kupitia fikra zake. Nionyeshe mwenye imani. Nitakuonyesha mwenye imani ya kweli kupitia fikra zake. Mtu mwenye imani ya kweli ni mtu anayefikiri na anafikiri vizuri. Tumetoa wapi huu Kristo wa ajabu wa kumwachia Mungu? Unamwachia Mungu afanye nini? Anasema njoo tusemezane. Unamwachia maombi, unamwachia uchaombe, unafanya nini? Unamwachia kwenye kufikiri, unamwachia fikiri. Unafikiri pamoja na najua mabadiliko ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Akafikiri hali yake nini? Kwamba imekufa, si ndio? Endelea pale. Endelea, twende pamoja.
Akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100 na hali ya tumbo lake Sara.
Endelea.
Lakini akiona hali ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Endelea. Imani yako usipoingiza kufikiri, imani inakwenda kuparalyze. Inaenda kupooza. Imani yako usipotia nini? Kufikiri vizuri katika msingi wa neno, imani inafanya nini? Inakufa. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Unapaswa uache uvivu, unapaswa kuifikirisha akili yako. Hautakufa kwa kufikiri. Ibrahimu akasema anajua alichokisema Mungu, pamoja na hali kuwa ngumu, lakini najua alichokisema Mungu. Akakaa akawaza kwa alichokisema Mungu, akakaa akafikiria kwa alichokisema Mungu, akakaa akakumbuka uaminifu wa Mungu, akakaa akawaza kuhusu Mungu. Pakekana bila nguvu kwenye ufahamu wako hautatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipofikiri akajua kwamba alichokisema Mungu kiko juu ya hali anayopitia. Alipofikiri, kufikiri, alipofikiri akajua neno la Mungu lilichokisema liko juu ya kile ambacho hali anapitia linasema. Lakini nani alipofikiri, anasema alitiwa nguvu. Ngoja rudi pale, weka macho pale, macho hapo unasoma haraka haraka, unakimbia kimbia. Mstari wa 19, mimi nakusomea sasa. Sasa yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake, alifikiri uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiona hali ya Mungu hakusita kutokuamini, bali alitiwa Unatoa nguvu. Unapofikiri wewe mwenye imani, unapofikiri imani lazima iende na kufikiri. Amen. Unapofikiri sasa unatoa nini? Nguvu. Na namna mojawapo kutiwa nguvu inakuja wazo, lazima utapata mpenyo. Mtu ambaye ana imani alafu anafikiri vizuri, kuna muujiza wako unatokea. Wakati anafikiri, Biblia inasema anatiwa power, anatiwa nguvu. Unaweza kuona katika kufikiri, katika uaminifu wa Mungu unafikiri, mlango ukagongwa, mtu analeta muujiza, unatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Bwana Yesu asifiwe. Leo unabadilika katika jina la Yesu Kristo. Alipofikiri alianza kuona mambo katika jicho lingine. Alipofikiri alianza kusema tofauti. Alipofikiri alianza kuacha kumwachia Mungu, bali anajua anawajibika pia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye HIV, ukimwi, akifikiri katika msingi wa neno la Mungu na ukimwi, akafikiri, akakubali kufikirisha akili yake, atafikia mahali anasema okay, hali halisi ni kwamba ukimwi upo, sawa. The fact is there is HIV. Si ndio maana yake? So what is the truth? Ukweli ni nini? He took. Ukweli ni nini? Alitoa. Ndio maana yake. Hali halisi ni kwamba nimepimwa nikakuta na nini? Na ukimwi. Hiyo ndio hali halisi. The reality. Okay? Lakini ukweli ni nini? Yeye mwenyewe alitoa.